Hizi zimekuwa ni amsha amsha tu kwa viongozi, lakini pia na hata kwa wananchi kuweza kutamani hali ya Paul Makonda, lakini pia kuweza kujua kwa undani zaidi, kwa sababu taarifa ambazo tu zitakuwa zinapatikana manake zitakuwa ni taarifa za uongo uongo kwenye mitandao ya kijamii, kwa sababu kama kawaida watu wamekuwa wakitengeneza taarifa zao binafsi na kuweza tu kwa lengo la kuweza kupata maslahi yao binafsi, lakini ukweli ambao bado umekuwa ukitamani kuweza kubainika kuhusiana pia na hali ya Paul Makonda bado haujaweza kubainika, na viongozi wengi lakini pia na wananchi wengi sana wameendelea kulia na kupiga kelele, na kiuhalisia kama ni kuweza kufanya mitandao ya kijamii kuweza kuonekana kwamba limekuwa ni jambo ambalo liko so serious, manake imeweza kujulikana kwamba wananchi wako more serious sana kuweza kutamani, lakini pia kuweza kujua kiongozi wao, tena haswa kwa wakazi wa Arusha, ambapo wao tena kwa mkuu wa mkoa wao wamekuwa wakitamani kuweza kuona kwamba kiongozi wao mpaka sasa hivi, je, yupo katika hali gani, na kama yupo katika hali gani pia kwa sasa hivi yuko wapi, na je anasumbuliwa na nini, na je chanzo ni kitu gani? Manake yote ni maswali ambayo yamekuwa yakilindima katika mitandao ya kijamii tena kwa wananchi, lakini yote kwa yote wamekuwa wakitamani kuweza kupata majibu ya kueleweka, na still hata kwa viongozi pinzani, hakuna bifu wala hakuna baya ambao likafika hatua kwamba Freeman Mbowe mwenyekiti wa chama Chadema kwamba labda pengine akawa na bifu na Paul Makonda kiasi kwamba labda akafurahia Paul Makonda kuweza kuumwa. Hilo futa kwenye akili yako. Zimekuwa ni bifu tu za kihoja na sera, lakini watu wanaendelea kuishi kama kawaida. Hivyo cha msingi kama kawaida, nisikuchoshe, unachotakiwa kufanya ni kuendelea kusubscribe, kulike na kucomment. Hii ni Hatuboi Media.